Mimi naitwa Naibu Kamishna wa Polisi Lucas Mkondya, ni mkuu wa operation za kipolisi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi na kaimu ukamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kaimu kamanda kwa sasa hivi. Hatujatumia nguvu ya kupita kiasi. Hatujatumia nguvu ya kupita kiasi. Tumetumia nguvu kulingana na hali ya watu ambao walikuwa wanafanya maandamano hayo. Ulemavu, nataka nitoe rai kwa wananchi. Ulemavu sio kibali cha wewe kuvunja sheria. Wala ulemavu haukupi wewe uhalali wa kuvunja sheria za nchi. Sheria za nchi zipo kwa mtu yoyote yule, mzima au mlemavu, na hasa ambaye anazivunja kwa makusudi akijua. Hawa walemavu walifanya makosa, wamevamia ofisi ya manispaa ya mkurugenzi wa manispaa, lakini pamoja na hivyo wakafunga njia. Tumejaribu kuongea nao kuwasihi kwamba wafungue njia, lakini pia wateue viongozi wao kwenda kushughulikia matatizo yao, lakini walikaidi. Kwa hiyo ikabidi tutumie nguvu kidogo kwenda kuwaondosha na barabara tukafungua, wananchi wengine wakaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo niwatake ndugu zangu walemavu wajaribu kuheshimu sheria za nchi, lakini wakivunja sheria za nchi, jeshi la polisi kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunalinda raia na mali zao, ya kwanza. Ya pili ni kuhakikisha kwamba sheria za nchi zinatekelezwa na zinasimamiwa. Nje ya hapo jeshi la polisi litakuwa halifanyi kazi yake. Kwa hiyo sisi tunapoona sheria zinavunjwa lazima tuzisimamie. Na tunasema nini? Lazima tumshurutishe mtu kutii zile sheria. Ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo kama hutaki kupambana na jeshi la polisi, hutaki kukutana na mkono wa jeshi la polisi, tii sheria bila kushurutishwa. Tulianzisha operation maalum ya kufanya sikukuu yetu ya Ramadhani watu washerekee kwa amani. Operation hiyo tumeianza, tuna wiki ya tatu sasa. Lakini katika operation hiyo tumekamata watuhumiwa 284 kwa makosa mbalimbali. Kuna majambazi sugu, kuna wapika gongo, kuna wavuta bangi na kadhalika. Katika vielelezo ambavyo tulikamata katika msako huo, tumepata jumla ya kete 94 za dawa za kulevya, lakini pia tumepata puli 119 za bangi, lakini pia tumepata gongo lita 103. Watuhumiwa hao wote wanaendelea kuhojiwa na mara atakapokamilika tutawafikisha mahakamani, kila mtu kwa kosa lake alilokamatwa nalo. Lakini pia katika misako hiyo jeshi la polisi limeweza kufanikiwa tarehe 17 mwezi wa 6 2017 majira saa 8 huko maeneo ya Mwenge lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano wanaojihusisha na matukio ya uvunjaji wa majengo na uporaji wa mali katika maeneo mbalimbali. Kuna kundi la wahalifu ambao limekuwa likivunja nyumba za watu usiku na kupora mali. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwakamata hao watuhumiwa watano ambao majina yao ni Shabani Saidi miaka 37, Joseph Sos miaka 30, Jumane Shomari miaka 40 na Antel Kibwana, jina lingine la maarufu anaitwa Koba miaka 43 na Suleiman Ramadhani miaka 43. Watuhumiwa hao walikamatwa baada ya kuwepo kwa taarifa za kiintelijensia kuwa wanajiandaa kufanya tukio la kihalifu huko Mikocheni, na ndipo ufuatiliaji ukafanyika mara moja na hatimaye kuwakamata wakiwa na magari mawili aina ya Toyota Noah ambao huyatumia kufanya uhalifu wao. Magari hayo yana namba za usajili namba T 811 CYL Toyota Noah na T 654 DR yaliyokuwa yamepakizwa mitungi ya gesi 23 na jiko moja la gesi pamoja na mikasi miwili ya kukatia makufuli ya milango. Watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa, tunaendelea kuwahoji kwa kina sana, sababu tunajua mtandao ni mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano kwa kina, watuambie kwamba washiriki wenzao ni kina nani na walifanya matukio yapi huko nyumani. Kwa hiyo baada ya hapo kukamilisha mahojiano hayo makali, na wao tuwafikisha mahakamani kwa ajili ya kwenda kukabiliana na makosa yao.
Lakini katika kipindi cha kuanzia tarehe 28 mwezi wa 5 2017 hadi tarehe 18 2017 mwezi wa 6, Jeshi la Polisi kupitia kikosi chake cha usalama barabarani limeendelea kufanya operesheni za ukamataji wa makosa ya usalama barabarani. Katika kipindi hicho, jumla ya magari yaliyokamatwa kutokana na makosa ya usalama barabarani yalikuwa magari 48,571. Idadi ya pikipiki zilizokamatwa zilikuwa 4,045. Katika hayo magari, daladala ambazo zilikuwa zimefanya makosa zilikuwa 17,510. Lakini magari mengine, malori na magari binafsi yalikuwa 31,000 na 61,000. Boda boda wapakia mishikaki walikuwa 104. Jumla ya makosa yote kama nilivyosema hapo mwanzoni ni hayo, lakini kuna mengine ambayo tumewatoza tozo ya papo kwa papo, lakini mengine tunapeleka mahakamani. Kwa hiyo jumla ya fedha zilizopatikana kuanzia hicho kipindi, kuanzia tarehe 28 mwezi wa 5 mpaka tarehe 18 mwezi wa 6 2017, tozo tumepata shilingi bilioni 1 milioni 676 laki 7 na 30. Ni watake wananchi kutii sheria bila shuruti